Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania TAEC ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 7 ya mwaka 2003 kwa lengo la kutafiti, kudhibiti na kuhamasisha matumizi salama ya teknolojia ya nyuklia hapa nchini.
Tunafikiria kuwa na online TV ambayo pia itatusaidia hizi clips ambazo zote zinatembea huko ziwe mahali pamoja ambapo mtu anaweza akafika pale akapata majibu mengi zaidi ya kuweza kujua kumbe si tu kuna mabomu bali pia kuna matumizi mengine kama kwenye tiba, kuna matumizi mengine kama kwenye umeme, kuna matumizi mengine kama kwenye kilimo, kwenye maji, kuna matumizi mengine kwenye mifugo na mambo kama hayo.
Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PAC imetoa rai kwa serikali kuongeza watumishi kwenye taasisi ya Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania ili fedha zilizowekezwa kwenye majengo na vifaa ziweze kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma PAC imetoa rai kwa serikali kuongeza watumishi kwenye taasisi ya Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania ili fedha zilizowekezwa kwenye majengo na vifaa ziweze kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Rai hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati hiyo Vuma Augustine mara baada ya kutembelea jengo la maabara ya pili changamana la Tume ya Mionzi, ambapo amesema kwa uwekezaji wa zaidi ya bilioni 10 hautakuwa na manufaa kama hakutakuwa na watumishi.
Kwanza niseme serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inafanya kazi nzuri sana hapa kwenye Tume ya Nishati ya Atom, yani TAEC. Tumekuja tumepata taarifa ya TAEC, lakini pia na kutembelea miradi mbalimbali ikiwemo jengo kubwa la maabara ambalo limejengwa kwa zaidi ya bilioni 10, yani bilioni 10.4. Tumetembelea jengo liko almost limekamilika. Na kwa kweli nipongeze serikali kwa sababu mionzi imekuwa sasa ni ajenda ya dunia. Yani matumizi ya mionzi imekuwa na ajenda ya dunia kwa maana kwamba kila sehemu ukienda kwenye kilimo, ukienda kwenye afya, ukienda kwenye mambo ya usalama, kote ni mionzi. Kwa kupanua maabara hii inakuwa kubwa namna hii ni fursa kubwa sana kwa taifa letu kupiga hatua katika jambo hilo, katika sekta hiyo. Kwa hiyo kwa kweli serikali imewekeza hela nyingi na kwa kweli tumejiridhisha kama kamati ya uwekezaji wa mahitaji ya umma kwamba ni jambo jema na tunaamini kwamba matumizi sahihi ya jengo hili basi tija ya uwekezaji itaweza kupatikana. Nitoe rai tu kwa serikali kuendelea, kwa sababu tumeona kuna shortage ya watumishi, yaani wataalamu wa mionzi, endelee kuwekeza hapo kwa maana kwamba inavyopanua ofisi, tumeona kwa miaka 3 iliyopita ofisi zimepanuka, zimekuwa nyingi sana, karibia asilimia 400 nadhani. Yaani kwa maana kwamba zimeongeza ofisi 58. Serikali inavyozidi kupanua miundombinu hii ya majengo na maabara namna hizi, lazima iendelee pia kuendeleza wataalamu wa mionzi, kwa maana kwamba itenge fedha za kutosha na iwe na mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha kwamba wataalamu wanaongezeka kwa wengi, ili sasa uwekezaji kwenye majengo haya tija yake iweze kupatikana. Otherwise ni kazi nzuri sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania Profesa Lazaro Busagala amesema licha ya uchache wa watumishi walionao, lakini serikali imekuwa ikitoa fedha za kuwaendeleza kielimu, hasa kupata ujuzi nje ya nchi.
Tumeanzisha kanda 7 sasa ili kuwasogezea wananchi huduma. Hii ina maana gani? Vipimo vile vile vinavyofanyika Arusha vinahitajika vifanyike Dodoma, vinahitajika vifanyike nyanda za juu kusini, vinahitajika vifanyike kusini, vinahitajika vifanyike kanda ya ziwa na sehemu zingine zote. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuwekeza Arusha haimaanishi sasa hatupaswi kuwekeza. Kwa jumla makadirio yetu ni bilioni 190.5. Hayo ni makadirio ya vifaa na ujenzi wa maabara za kanda ambazo tayari ziko kwenye mpango mkakati na pia iko kwenye ule mpango wa kuhakikisha kwamba hatuna majengo tu bali tuna maabara ambazo zinafanya kazi. Swala la dhana potofu, nafikiri Hata kwenye taarifa yetu pia tulisema hii ni changamoto kubwa kwa sababu ya historia, lakini tunafanya juu chini kuhakikisha kwamba wananchi wengi zaidi wanapata uelewa wa faida na matumizi ya teknolojia ya nyuklia. Tunavyoongea hivi, tuna utaratibu, kwa mfano TBC kwa kila wiki kuwa na kipindi, kampeni ya Ijue Tume ya Nguvu za Atom, lakini vile vile Ijue Mionzi, lakini vile vile teknolojia ya nyuklia. Na zaidi ya hapo pia tunatumia sana mitandao ya kijamii. Upande wa teknoloji sio tatizo kwa sababu tayari kwanza tuna mpaka sasa hivi tuna nuclear engineers wanne, watano I mean, lakini pia tuna ushirikiano mkubwa sana na International Atomic Energy Agency. Wakati huo huo tuna scholarship ambayo imeanzishwa na kwamba kuna budget ya bilioni 2.7 kwa ajili ya kujenga uwezo zaidi kwa ajili ya watumishi wetu, lakini pia Watanzania watano ambao sio lazima waajiriwa wa TAEC ambao watasomeshwa nje ya nchi watano. Na Mheshimiwa Waziri naamini kuna siku atakuja kuzindua hii kitu, lakini bajeti bunge la limesha idhinisha tayari.
Profesa Ladislaus Mnyoni ni kaimu mkurugenzi anayesimamia masuala ya sayansi, teknolojia na ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Anaelezea teknolojia ya mionzi ilivyo na manufaa katika sekta zote.
Tume ya Mionzi Tanzania ina majukumu mbalimbali, lakini mojawapo ni kufanya tafiti na ubunifu kwenye eneo la teknolojia ya mionzi. Ambapo kama tunavyofahamu, teknolojia ya mionzi ina manufaa kwenye sekta karibia zote, kwenye afya, kwenye kilimo na sekta nyingine nyingi. Kwa hiyo kuna tafiti zinaweza zikafanyika kwa ajili ya kuleta manufaa. Lakini la pili, tume hii ina jukumu la kudhibiti matumizi ya mionzi, kwa sababu mionzi isipotumika vizuri inaweza kusababisha athari mbalimbali. Kwa hiyo lengo hasa ni kuhakikisha kwamba teknolojia hii inatumika kuleta manufaa, kuwasaidia Watanzania katika sekta mbalimbali bila kuwasababishia athari. Kwa hiyo kimsingi ukiangalia ni kwamba tume hii ndio mshauri mkuu wa nchi katika masuala ya sayansi na teknolojia za nyuklia. Fursa za teknolojia hii bado ni nyingi sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa tutahakikisha maabara hii inatumika kuzalisha matokeo ya tafiti, kujibu changamoto kwenye teknolojia husika, lakini vile vile kuongeza fursa za matumizi ya teknolojia hii. Kama mnavyofahamu, katika nchi zingine, kwa mfano China, teknolojia ya nyuklia inatumika katika kuzalisha umeme. Kwa hili inaweza ikawa ni eneo mojawapo ambalo wataalamu wetu wanaweza kulifanyia utafiti na kuona namna ya kutumia. Lakini vile vile teknolojia hii nadhani mmewahi kusikia kwamba inaweza ikatumika katika kudhibiti viumbe waharibifu ambao wanasababisha athari mbalimbali. Wanatolea mara nyingi sana mfano wa mbung'o.
Hii ni maabara ya daraja la pili kwenye mtiririko wa maabara za vipimo vya mionzi. Maabara hii ni mwanachama wa Shirika la Afya Duniani, lakini pia na Shirika la Kimataifa la Nguvu za Atomic, yani International Atomic Energy Agency. Kazi ya hii maabara, kazi mojawapo ambayo ni muhimu sana ni kuwa na kuweza kupima vipimo vya saratani, yani dozi ambayo wanapewa wagonjwa wa saratani. Tunafanya kazi kwa karibu sana na hospitali zetu za saratani, kwa mfano hospitali ya kansa ya Ocean Road, Ocean Road Cancer Institute. Na tunachofanya ni kuwa tunashirikiana pamoja kupitia huu mtandao wa maabara za daraja la pili kuhakikisha kuwa zile mionzi ambayo wanapewa wafanyakazi wagonjwa wa saratani inakuwa sahihi. Sasa tunafanya nini? Lengo hasa ni kuhakikisha kuwa ile mionzi ambayo wanapewa wagonjwa inakuwa sahihi. Kwa hiyo tunashirikiana na taasisi ya saratani ya Ocean Road. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kuwa viwango vinakuwa salama, lakini tunahakikishaje vinakuwa salama? Ni kwa kufanya vipimo. Sasa mara nyingi sana wananchi au wagonjwa wa kawaida wa saratani wanapoandikiwa kwenda kupewa hivi vipimo kwenye taasisi zetu za saratani au kwenye hospitali za saratani, Mara nyingi sana wanakataa, wanaona kama wakienda kule wanaweza wakafa au wakafanya nini. Ambacho naweza nikawashauri ni kuwa ni vizuri waweze kwenda, kwa sababu hospitali zetu zinatoa dozi ya mionzi ambayo ni sahihi, kwa sababu kuna chombo ambacho tunashirikiana nao kwa ukaribu sana, ambao pia ni chombo cha kimataifa ambacho wanatuletea na tunaweza tukafanya nao kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo mimi nawashauri wananchi waendelee, kama wanaumwa, kama mtu ana mgonjwa basi wa saratani aweze kwenda na kuweza kwenda kutibiwa, kwa sababu dozi wanazopewa ni dozi ambazo ni salama.